Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni KILLY. KILLY bwana ameenda katika media huko na ameanza kuzungumzia michongo yote ambayo imetokea baina yake yeye na lebo ya KONDEGANG na Harmonize ambaye ndiye CEO wa lebo hiyo. KILLY kupitia interview ambayo ameifanya, huyu KILLY bwana amefanya interview mbili, sawa? Amefanya interview Clouds, ambapo pia ameliaddress swala hilo la kutoka KONDEGANG. Ameaddress issue ambayo imesababisha yeye kujitoa KONDEGANG pamoja yeye na Chidi na wasanii wengine. Ameaddress issue ambayo ipo baina yao yeye wao na Harmonize na vitu vingine kibao. Umeona? Lakini pia akatoka hapo akaenda Wasafi. Umeona? Lakini kwa upande wa Clouds kule KILLY ameelezea kwamba KILLY amedai kwamba wao hawakujitoa KONDEGANG, ila Harmonize ndiye aliyewafukuza wasanii wote pale katika lebo yake. Umeona? Yaani Konde Boy bwana mwenyewe ndiye aliyetimua wasanii wote akamwacha msanii mmoja tu ambaye ni Ibra. Umeona kitu ambacho kimetuacha hata sisi pia mdomo wazi kwamba hey, imekuwaje Harmonize akatimua wasanii wote na kumwacha Ibra peke yake pale KONDEGANG. Yaani sababu hasa ilikuwa ni nini mpaka Harmonize akaamua atimue wasanii wake wote pale KONDEGANG? So yeah, KILLY mwenyewe ameelezea hilo swala, lakini pia vile vile akaja akagusia pia issue ya yeye sababu ya wao kujitoa pale Kings Music Record kwa Alikiba, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hawa wa vijana bwana walianzia kwa Alikiba Kings Music Record, wakatoka wakasema kwamba haikuwa sehemu sahihi kwao kutokana na release ya nyimbo.
Konde Gang
Yani pale walikuwa hawapewi nafasi ya kuachia mawe juu ya mawe, kwa sababu wakati wale wakina KILLY na Chidi wako pale Kings Music, kuna vijana wengine walikuwa wanakuja na wanafanya vizuri wakati wao wamewakuta kwenye game na wapo katika management kubwa. Unaona vijana kama wakina Jay Melody, Mario na wengine kibao wamekuja wanawakimbiza hata wale vijana ambao walikuwa pale Kings Music. Kwa hiyo wakachomoka pale wakaenda KONDEGANG, sehemu ambayo walikuwa wanaona kwamba ni sehemu sahihi kwao, kwa sababu pale KONDEGANG bwana ni mwendo wa kuachia mawe juu ya mawe, every day kiki kibao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo waliona pale ni sehemu sahihi zaidi, lakini inasemekana kwamba walivyokuwa wanajitoa watu wakasema kwamba inakuwaje Harmonize wasanii wanamkimbia Harmonize, ana matatizo gani? Harmonize kuna issue gani inamtokea mpaka wasanii wanaondoka? Mpaka kuna watu wakawa wanahisi kwamba Kajala ndio sababu ya hao wasanii kuondoka na nini na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu baada ya Harmonize kuanzisha mahusiano official na Kajala ndipo mambo kama haya yakajitokeza. Lakini kumbe siri zote zimekuja kuwekwa bayana na kijana huyu hapa ambaye ni KILLY kwamba sababu ya wao kujitoa ilikuwa ni Harmonize mwenyewe amewatimua. So hii issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli, maana mambo yamekuwa ni mengi. Umeona? Mambo yamekuwa mengi sana. So ye mwenyewe KILLY ameenda Clouds na ameelezea kuhusiana na jinsi situation ilivyokuwa. Nataka hapo msikilize kidogo.
Konde Gang wenyewe ndo waliterminate mikataba ya wasanii.
Umesikia eh? So huyo ni KILLY mwenyewe alikuwa anaelezea kwamba KONDEGANG wenyewe ndio walioterminate mikataba ya wasanii. Yani it means kwamba ya wasanii ambao wametoka pale KONDEGANG wenyewe ndio walioterminate mikataba. Sio kwamba wasanii wenyewe walikuwa wanajitoa baada ya kuona sijui mambo gani namna gani vipi, kama the way ambavyo Juma Lokole alikuwa anasema kwamba wasanii wanamkimbia Harmonize kwa sababu labda hakuna hela, hamna maslahi na nini. Hapana, ni yeye mwenyewe Harmonize kumbe alikuwa anavunja mikataba na wasanii hao.
Yaani KILLY, Chidi, Angela, hamna mtu aliyesema anataka kuondoka.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yaani kuanzia KILLY, Chidi na Angela wale wote wametimuliwa KONDEGANG. Umeona? So hivyo ndivyo jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo mambo yako very reverse. Umeona? Watu walidhania kwamba wasanii wamemkimbia Harmonize, lakini hapana, kumbe Harmonize ndiye alikuwa anatimua wasanii pale katika lebo yake. So kuna page hapa ameandika, bwana, ngoja kwanza tumalizane na Single Again alafu tutaliongelea hili swala la KILLY alichokisema huko Clouds. Okay? Watu wamekuja hapa wamecomment. Kuna sema kwamba bwana kijana anajifanya mjanja huyo, anataka kutumia hiyo mbinu kwa ajili ya kupromote nyimbo yake aliyoitoa. Umeona watu wameanza kuhisi hivyo kwamba huyu KILLY bwana kuna nyimbo of course ameitoa, na anataka ameanza kuzungumzia hii issue ili kuweza kuboost career yake. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kiukweli huyu jamaa ninachojua mimi ni kwamba kuna sababu nyingi sana za msingi. Kwanza kabisa Angela alikuwa hayuko loyal, yani alikuwa ni kigeugeu. Na hawa sasa walitolewa KONDEGANG kwa kuwa Hawakuwa wanaleta maslahi katika lebo. Umeona? Haya, sasa hapo mlitegemea Harmonize afanye nini? Lakini huyu anaitwa Anoze Mfalme ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona hili tulilijua kuwa mikataba iliterminatiwa. Kwa mtu mwingine amesema huyu dogo msimsikilize, huyu dogo ni Yuda, huyu anaitwa Lena 7807. Kwa mtu mwingine okay, tunakubali sana uamuzi ambao aliuchukua Harmonize kuwatimua hawa madogo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa yuko talented, so aendelee kupiga kazi. Kwa mtu mwingine amesema huyu kijana ameongea ukweli mtupu, kweli walifukuzwa baada ya kuona hakuna wanachokiingiza katika lebo. Umeona? So hiyo ndo michongo ambayo imehappen, lakini mambo ambayo yametokea bwana ni mengi sana. Umeona? Ni mengi sana. Kuna vitu vingine ambavyo KILLY mwenyewe amesema kwamba hata ile gari ambayo walikuwa wanaendesha, kwa sababu hawa vijana kama unakumbuka vizuri walivyosaini tu mkataba pale Konde Gang, wote walipewa crown. Umeona? Sasa zile crown ambazo walikuwa wanaendesha bwana hazikuwa crown zao, zile zilikuwa ni crown za kampuni. Kwa hiyo kama wasanii, kampuni iliwapa magari ya kutembelea. Hivyo basi walivyokuwa wanaondoka walibidi waache gari pale. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, hii issue bwana imekuwa ni nzito kweli kweli. KILLY ameanza kuzungumza, yani ameanza kufukua makaburi, vitu ambavyo vilishapitaga huko zamani ameanza kuvizungumzia akidai kwamba huyu KILLY anadai kwamba Harmonize bwana ndiye aliyewatimua vijana hawa pale katika lebo ya Konde Gang, na sio kwamba vijana walikimbia lebo, hapana, vijana walitimuliwa kwenye lebo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na watu wengi sana kikola wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, kama nilivyokusomea hapo baadhi ya comment. Hayo ni maoni tu ya wadau ambao wamekuja kuweka kuhusiana na swala zima ambalo amelizungumza KILLY. KILLY ameachia ngoma, so kuna baadhi ya watu wameanza kuhisi kwamba hii bwana, huyu KILLY bwana ameanza kuzungumzia hii michongo ya Konde Gang kwa ajili tu ya kupata publicity stunt. Umeona? Yani kutengeneza kiki. Watu wanadai hivyo kwamba huyu KILLY bwana anatafuta kiki kwa sababu ameachia ngoma mpya. Kwa hiyo ili aweze kwenda mjini lazima aanze kumzungumzia Konde Boy, aanze kumzungumzia Harmonize, lebo na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu watu waanze kumfuatilia, nafasi apate pia nafasi ya kuachia ngoma yake, mambo yaende. Naona bwana. So hicho ndo kitu ambacho KILLY amekizungumza. Na hata hivyo pia KILLY ameenda kufanya hizi interview akiwa mwenyewe. Cheed hakuwa naye, na Cheed hajawahi kufanya interview yoyote kuzungumzia hizi issue kabisa. Cheed amekuwa very low key. Hata release yake ya kazi kidogo imepungua sana. Yani Cheed sio mtu yule wa kuachia kazi mara kwa mara kama the way KILLY alivyokuwa anafanya. KILLY pale Konde Gang bwana alikuwa anaachia kazi nyingi tu na zilikuwa zinaenda. Alipata fursa pia kufanya kazi kadhaa na Harmonize na zilipendwa tu na Watanzania vizuri. Lakini ndio hivyo alifukuzwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.